Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa J&R Mtita, naitwa Furaha Memosa. Kama kawaida tukiendelea na mfungo wa Ramadhani. Leo ni chungu 12, tunaelekea kwenye 10 la pili. Leo nimekuja kwa mchambuzi kutoka UFM hapa Azam, ambaye si mwingine ni Mohamed Simbaulanga, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nataka anichambulie game kidogo tu, anichambulie game ya jana na kuhusiana na klabu ya Simba kwenye uwezekano mkubwa wa kukutana na timu kubwa kama US Tunis Alger, Al Ahly au Wydad Casablanca. Mohamed, salamu alaykum bwana.
Yeah, wa alaikum salam.
Nzima kabisa.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Saumu inapanda.
Inapanda na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Simbaulanga, nataka kidogo nichambue kwa uchache game ya jana ambayo ilikuwa game moja ambayo ilikuwa na mvuto sana labda katika Afrika Mashariki na Kati.
Nafikiri tutapongeza benchi la ufundi la Yanga kwa jinsi ambavyo wameingia na approaching ya mchezo. Ukiangalia Yanga mara nyingi katika michuano ya kimataifa amekuwa akiingia na approaching kutumia washambuliaji wawili kule mbele, either akianza Kennedy Musonda lakini na Fiston Mayele, na ni kitu ambacho wamefanyia kazi kwa siku zote hizi, na uliona kwa jana walianza na back three, kuna muda katika shape ya 3-5-2, lakini kuna muda unaweza kusema ni 4 2-3-1, lakini kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo role ya upande wa kulia na kushoto ambavyo Yanga wanafanya. Kwa mfano katika upande wa kushoto Yanga walianza na Joyce Lomalisa na juu yake akaanza Kennedy Musonda, na mara nyingi upande ambao Yanga amekuwa wanapeleka mashambulizi mengi ni upande ambao anacheza Joyce Lomalisa, na pindi anapopandisha timu mbele anatoa nafasi ya Kennedy Musonda kuingia katika eneo la juu na kuongeza idadi ya wachezaji wengi akiwa yeye na Fiston Mayele. Lakini timu inaposhambuliwa anarejea katika shape ya 4-5-1. Yule Musonda anakuwa anarudi nyuma kwenda kuongeza idadi ya namba na kuwa watu wengi katikati ya uwanja na kuwafanya ama kuwanyima uhuru wa timu pinzani kuona mianya ya kupiga pasi. Ndio maana unaweza kuona kuna muda fulani Kennedy Musonda alikuwa akitoka eneo lake la mbele, either anaenda upande wa kulia ama upande wa kushoto ama anarudi katikati ya uwanja, na hiyo ikaleta balance ya timu, na ndio maana ukaona kuna muda mwingi kwa upande ambao ulikuwa na madhara kwa Yanga ambao ulikuwa anapeleka mashambulizi upande wa kushoto, lakini upande wa kulia alicheza Jobu, na Jobu alipangwa kimkakati kwamba Jobu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujilinda, na ndio maana katika fullback mbili ya kulia na kushoto, Jobu muda mwingi alikuwa anakaa nyuma kwa ajili ya kupunguza mashambulizi ya timu pinzani, wakati upande ule wa kushoto ndio kawa silaha ya Yanga kupeleka mashambulizi mbele. Ndio maana kuna muda fulani kwa Mazembe ule mtego walishindwa kutegua, ndio maana kwa muda mwingi wana struggle na Yanga akafanikiwa.
Simbaulanga, kuna swala ambalo linaendelea hivi sasa. Baada ya klabu zetu mbili kuqualify, namaanisha Simba na Yanga. Simba yuko na Mamelodi, wako na ES Tunis, wako na Wydad na Al Ahly. Tukiangalia hapa timu ambazo labda zina asili ya Afrika kabisa ni hawa Mamelodi Sundowns wanatoka Afrika Kusini na Simba ambao wanatoka Afrika Mashariki. Timu nne zinatokea Uarabuni. Huoni kuna dalili kubwa hapa kwa Simba kupangwa na timu za Kiarabu?
Unachosema ni kweli kwamba kuna possibility kubwa ya Simba kukutana na timu za kutoka ukanda wa kaskazini. Kama ulivyosema ni kweli kwamba katika timu 8 ambazo zimeingia robo finali, timu 6 zinatoka ukanda wa kaskazini, lakini timu moja ukanda wa Afrika Mashariki na timu moja ni kusini mwa jangwa la Sahara. Nazungumzia upande wa COSAFA huko ambapo inatokea Mamelodi Sundowns. Na ukiangalia Simba ukiangalia mechi ambayo wamecheza na Raja Casablanca ni kama mechi ambayo itawapa testi ama testi nzuri kuelekea mechi ya robo finali, kutokana kwamba watajua sehemu gani kuna madhaifu na upungufu yafanyie kazi kabla ya mechi ya robo finali. Manake Simba wataanzia kutokana na nafasi yao ya pili ambao wapo, wataanzia nyumbani alafu watamalizia ugenini. Na mara nyingi timu nyingi za Kiarabu wamekuwa wanabadilika kucheza katika uwanja wao nyumbani, wamekuwa wakicheza katika muundo tofauti ugenini na muundo tofauti akiwa nyumbani, na pengine mechi ile ya mwisho ya Simba na Raja itawapa assignment kubwa ama homework kubwa kuelekea mechi ya robo finali, manake wakienda kule wajue jinsi gani ya kuicheza. Ukiangalia mechi ile ya Raja na Simba ni mechi ambayo Raja kwa asilimia kubwa walikuwa wanafanya matukio sahihi kwa muda sahihi, kwamba wakipata mpira wanakuwa sharp, Kutoa katika zoni yao katikati kwenda zoni ya 14 ya timu pinzani, kitu ambacho walifanikiwa. Hata magoli ambayo wamefanya ni jinsi ambavyo usharp na uharaka wa washambuliaji wao. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa Simba watafanyia kazi na itawapa assignment kubwa kuelekea mechi hiyo, na kama unavyojua Simba wana kidogo wanapata uzoefu, maanake hii ni mara ya si mara ya kwanza kukutana na timu za Kiarabu, na safari hii umeweza kuona kwamba walau wanapata goli katika ardhi ya Kiarabu. Maanake nakumbuka mechi za nyuma kule walishia kufungwa goli 5-0 na Ahli, walienda kaskazini, lakini wakaenda wakafungwa na JS Saoura bao 2-0 katika ile msimu wa kwanza katika hatua makundi chini ya kocha Patrick Aussems ya kupata goli. Lakini safari unaweza kuona anapambana kidogo, alau wanajua jinsi ya kucheza na timu hizo na kuweza kupata goli. Mechi ile ya Simba na Raja ni mechi ambayo ukiangalia Simba ni mwalimu Robertinho mara baada ya mchezo ni kama alikuwa anawapongeza wachezaji wake kwamba amefanya kazi kubwa. Kwa nini? Kwamba kuna maelekezo ambayo aliyafanya wakayafuata licha ya madhaifu ya mtu mmoja mmoja kama Onyango, lakini kitimu kama kitimu mwalimu kuna kitu ambacho amekipata, na ndio maana inawezekana mechi ya robo finali inaweza kumpa picha na pengine kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo anajua Waarabu wakiwa nyumbani wanacheza katika muundo gani ama katika shape gani.
Simba, malalamiko yamekuwa makubwa kwa mashabiki wa Simba wakilalamika kwamba baadhi ya wachezaji labda kutokana na kipimo cha mchezaji mmoja mmoja hawastahili kucheza na timu kubwa kama hizi ambazo wanaenda kukutana nazo Simba. Vipi kwa upande wako wewe?
Mechi mara nyingi za makundi, unachozungumza ni sahihi. Mechi za makundi na mechi za robo finali ni mechi ambazo kila mechi inakuwa na mpango kazi wake. Kwa mfano mechi za makundi, mpango kazi ni kupata alama 3. Haijalishi kama ushinde goli 2 ama 1, lakini alama 3. Na ndio maana Simba kuna msimu fulani chini ya kocha Uchebe walifungwa ugenini magoli 12, yani 5-5-2. Yani maana yake walifungwa na Ahly 5-0, AS Vita 5-0 na wakafungwa 2-0 na JS Saoura. Lakini mechi za nyumbani hapa wakashinda 1-0, 2-1, 1-0, lakini wakapita kwa alama 9. Kwa hiyo ni mechi ambazo mpango kazi ni tofauti. Lakini mechi ya robo finali napo mpango kazi napo ni tofauti. Kwa sababu mechi mbili ambazo unacheza kimkakati zaidi. Kitu ambacho Simba alipata ile testi katika mechi ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Alifungwa 4, akaja akafungwa akashinda 3, lakini hakupita, manake wale Kaizer walicheza kimkakati. Na ndio kitu ambacho Simba katika mechi hizi za Waarabu wanaenda kimkakati. Kuna muda unaweza ukawa hauna wachezaji bora, lakini ukafata mpango wa mwalimu na ukakusaidia. Na watu wengi wanasema kwa mfano Simba ya msimu uliopita ambayo ilifika ya robo finali ilikuwa na timu ambayo huwezi kusema timu bora sana. Striker Kibu Dennis ya msimu uliopita, Yusufu Mwilu pembeni winga, kuna Jimson Mwanuke, Chama alikuwa bado hajapata nafasi ya kucheza katika michuano ile kutokana na alikuwa na ana sifa. Lakini timu ile ilifika robo finali na walitolewa na Orlando kwa penalti. Lakini kwa nini walifanikiwa ni kwamba walicheza kimkakati. Nakumbuka mechi ya pili alianza na mabeki watatu. Alianza na Enoch Inonga, Serge Pasco Hawa na Onyango back 3, kitu ambacho kilimsaidia na wakaenda mpaka matuta na wakatolewa kwa matuta. Kwa hiyo hata mechi ya safari hii inawezekana Simba ndio kwamba kikosi chao si kizuri sana, lakini jinsi ambavyo wanaendea mashindano na mpango kazi kuelekea mechi husika inaweza kuwasaidia kwenda katika hatua inayofuatia. Ndio maana sikushangaa msimu uliopita Petro Atletico ya Angola walifika nusu finali na walimfunga timu ngumu Mamelodi Sundowns katika robo finali, wakaingia nusu finali. Msimu huu hawapo katika robo finali. Kwa nini? Kwamba walifanikiwa, waliingia kimkakati na wakafanikiwa, ama Vipers walivyomtoa Mazembe. Kwa hiyo ni mechi ambazo Simba on paper utawapa nafasi timu ambazo zimeingia zile robo finali za Kiarabu, lakini katika matokeo ya mpira kama ukiingia na approach nzuri ya mchezo unaweza ukafanikiwa kutinga hatua inayofuatia. Kwa hata Simba hii watu wengi wanasema kwamba ni Simba ambayo ukilinganisha na Simba ya misimu mitatu minne ya kina Miquissone, ya kina Konde Boy, ya kina Chama kipindi kile ilikuwa bora sana. Lakini safari Simba hii licha ya changamoto ambazo wanapitia katika baadhi ya maeneo, lakini bado wamecheza kimkakati, kimipango na wamefanikiwa kutinga robo finali ndani ya timu 8, wao wakiwa wanatoka ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa maoni yako, kutokana na tukikaa hapa kwenye kikosi cha Simba, kuna haja ya kocha au benchi la ufundi au viongozi kwa ujumla kuongeza baadhi ya wachezaji ambao kama hitaji la timu kutokana na wale wachezaji walipo?
Kuna haja ya kufanya hivyo na hasa katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano Simba sasa hivi ndio ana viungo wakabaji wawili, akina Kanuti, akina Muzamiru, lakini kuna hitajika kiungo mwingine wa chini pale kwa ajili ya kwenda kuwalinda mabeki wanne wa nyuma. Kwa nini? Kwamba ukiangalia kwa mfano Mzamiru Yassin, lakini Sadio Kanouté, Aina yao wachezaji ni kama aina moja ya mpira, kwamba wote ni box to box midfielder. Anakosekana kiungo mkabaji pase, yule defensive midfielder ambaye miaka ya nyuma alikuwa naye Tadeo Lwanga. Sasa hivi anakosa. Ndio maana unaweza kuona Simba wanaposhambulia kariba ya box to box midfielder ni viungo ambao wamekuwa wanasambaa, wanaenda maeneo mengi ya uwanja. Kwa hiyo kama wakiwa wanashambulia wanajikuta wote wanapanda kwenda mbele. Wakipoteza mpira, timu ambayo ina uimara na uharaka zaidi wanaweza kutumia mwanya huo kuwafunga. Ndio maana Raja katika mechi zote mbili walitumia mwanya huo. Kwa mfano mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba alikuwa anafanya mashambulizi. Walipopokonywa mpira Simba wakajikuta Mzamiru uko juu, Kanuti uko juu. Kwa hiyo wale wakachofanya wakawa wanapitishia mpira katikati ya uwanja pale, wakiwa wale hawapo katika nafasi zao, wako off position na wakafanikiwa. Lakini kama ukipata kiungo kariba ya defensive midfielder kama kina Tadeo Lwanga ama kipindi kile, ina maana yule atakaa sehemu sahihi ya eneo lake na atawalinda wale backline. Maana yake tunajua changamoto kubwa ya mabeki wa nyuma, unapopanda sana viungo wakabaji ukaacha mabeki wawili, manake utawafanya mabeki wawili pindi wale mabeki wa kushoto na kulia wakipanda mbele, manake beki wa kati atasogea kwenda kukaba nafasi ya beki wa kulia aliyepanda mbele, beki wa kati wa namba 4 ataenda upande wa kushoto kukaba kuziba nafasi ya namba ngapi. Kwa katikati kuna ombwe ama kuna mwanya mkubwa, kitu ambacho kama hauna kiungo mkabaji pase anashindwa kunusa hatari, inaweza kutokea jambo kama hilo, kitu ambacho Simba amekuwa na miss. Kwa hiyo Simba katika msimu ujao ama katika hatua za mbele inabidi ufanye kazi katika eneo katikati ya uwanja, maana yake wanakosa ule defensive midfielder. Amekuja sawa dogo, lakini changamoto yake umeiona, hana match fitness, ana muda mrefu hajacheza, lakini vile vile alikuja kina Victor Akpan, ubora ameshindwa kuonyesha. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba inabidi afanye kazi. Eneo la pili nafikiri ni upande wa kuongeza backup mzuri katika eneo la nyuma, na hasa upande wa beki 4 na 5. Unaweza kuona Onyango akipata mabeki ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana, amekuwa akipata tabu sana, na hasa ile akibaki one against one. Tuliona mechi ya juzi na Raja alikuwa akipata tabu sana hizo kitu. Kwa hiyo hiyo afanye kazi. Lakini eneo jingine la kufanya kazi ni maeneo ya pembeni kwa mawinga kule. Unaweza kuona toka Simba ameondoka Louis Miquissone, mawinga ambao Simba wapo wana ubora lakini hajafikia uwezo ambao alikuwa amefikia Louis Miquissone, ndio maana mpaka sasa hivi wana struggle. Sako, Peter Banda, lakini kuna muda anapata nafasi Ele Bakibo, lakini bado hakuna ile class ama daraja ambalo alikuwa nalo Louis Miquissone, na ndio maana katika hatua kama hii kuna muda unaweza kukabwa forward ikategemea mawinga kwenda kuokoa timu na wanakosekana mtu design kama hiyo. Sako ni mzuri, lakini ni kama mtu ambaye amekuwa anacheza kwa moment. Moment hii anafanya vizuri, kuna muda na flop, hivyo ana ule mwendelezo ambao alikuwa nao labda Konde Boy miaka ya nyuma.
Simba Ulanga, Al Ahly ni tishio sasa kwa hizi timu ambazo zinashiriki klabu bingwa Afrika ikiwemo na Simba.
Ahly ni timu ambayo haya mashindano ni kama wanayajua jinsi ya kuyacheza. Ukiangalia Ahly misimu miwili mfululizo katika ligi ya kwao Misri hajachukua ubingwa. Msimu uliopita bingwa alikuwa, msimu ule wa nyuma yake bingwa alikuwa ni Zamalek, yeye akawa nafasi ya pili. Msimu huu uliomalizika wa mwisho bingwa tena akawa Zamalek, lakini Ahly hakuchukua ubingwa. Lakini Ahly anafika mpaka fainali mpaka kuchukua ubingwa. Zamalek ambaye ni bingwa mara mbili katika ligi ya Misri hata robo hajaingia safari hii. Kwa hiyo hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba ni Ahly ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza mashindano, na ndio maana mara nyingi wanacheza kimkakati. Ukiangalia Ahly, kila mtu alinyima nafasi ya kutinga robo finali, kwamba alianza vibaya kama alivyoanza Simba na mechi zake za nyuma, lakini kutokana kwamba ni mzoefu, ana experience na mashindano, alifanikiwa kutinga robo finali, kitu ambacho kinafanya hatua hii kuwa ngumu. Mara nyingi Ahly akipita katika hatua kama hii, kama ukishindwa kumzuia mapema, unaweza kumkuta katika hatua ya finali. Kwa hiyo ni Ahly ni mtu ambaye anajua jinsi ya kucheza mashindano, anajua jinsi gani ya kuapproach ya mashindano, ndio maana amekuwa akifanikiwa kufanya vizuri. Katika renki ya ubora tatu bora yupo, lakini katika ligi yao afanyi vizuri. Hata Raja Casablanca, Raja katika ligi ya kwao ya Morocco anayeongoza ni FAR Rabat, lakini Raja Casablanca kwa nafasi ya 4. Lakini sasa hivi muangalie katika michuano hii ya Afrika ana alama 16, hajafunga mechi hata moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye mashindano ya Afrika unaendea kimpango mwingine na ligi ya kwao unaendea kimpango mwingine. Kwa hiyo niwapongeze Ahly kwa watu ambao wanajua jinsi ya kucheza mashindano ama kuendea, ndio maana wamekuwa wakifanikiwa na kufika katika hatua za mbali na kufika finali.
Nini maoni yako sasa kwa klabu yetu Simba ikiwakilisha Tanzania, ikiwakilisha Afrika Mashariki na Kati? Kikubwa Na maboresho na maoni kikubwa tu ili kwenda kupambana na hizi team giants kwa sasa hivi kwa
Kubwa ni kuboresha katika eneo la usajili. Simba wali katika usajili ambao wamefanya safari hii, kuna baadhi ya maeneo wali hawakufanya usajili mzuri, na hata tajiri Mo Dewji alizungumza hivi karibuni kwamba katika eneo ambalo Simba hakufanya vizuri zaidi katika eneo la usajili, na ndio maana usajili mwingi wengi waliflop, akina Okwa, akina Gaston Okra, akina Victor Akpan, wote wamekuwa ni average, sio watu ambao wa daraja ya juu. Kwa hiyo washakosea, na ndio maana kuna muda target yao Simba ilikuwa ni kufika nusu finali, lakini kutokana na usajili ambao wamefanya, kuna baadhi ya mashabiki au wanachama hata kufikia robo finali kwao imekuwa ni kwao ni bado ni sehemu nzuri, maana yake kutokana na aina ya kikosi ambacho wanacho. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza waboreshe usajili wao katika msimu ujao, wasajili wachezaji wa daraja la juu sana ambao watakuwa na ubora mkubwa sana. Maana kila mwaka mashindano ama timu nyingine wanaboresha katika eneo la usajili. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa wafanye usajili mzuri, waboreshe baadhi ya maeneo ili wafanye vizuri. Unaweza kuona Yanga safari hii kidogo amekuwa bora sana, maanake walijitathmini. Misimu miwili ya nyuma walikuwa wanafanya vibaya, waliondolewa na Rivers ya Nigeria, lakini safari ijayo iliyofuatia msimu huu wameboresha. Ndio maana unaweza ukaona Yanga sasa hivi inafanya vizuri katika msimu huu, maanake wanaongoza kundi lao alama 13, hawakuwahi kufanya hivyo. Lakini Simba kipindi cha nyuma misimu mitatu minne walishia kufanya hivyo, waliongoza kundi mbele ya Ahly alama 13, lakini safari hii wamepita, lakini wamepita kwa uzoefu ama kwa experience, lakini ubora kidogo, kama kuna kitu ambacho wanatakiwa wafanyie kazi hasa maeneo katikati ya uwanja na maeneo mengine, ili msimu ujao wafanye vizuri zaidi.
Swali langu la mwisho, Simba Ulanga, unatamani Yanga akutane na Rivers ili alipize kisasi?
Ni ukimuuliza Yanga anakuambia natamani nikutane na Rivers ili alipe kisasi. Na ukiangalia kwa jinsi Rivers akati anakutana na Yanga msimu ule, ni kama Yanga ilikuwa bado haijaanza kusettle vizuri. Kulikuwa na changamoto ya baadhi ya wachezaji hawajapata ile vibali vya kufanya kazi, zile hati na kuna baadhi ya kucheza kabisa, lakini msimu uliofuatia na ile advantage walitumia Rivers kusonga mbele, lakini msimu huu muona Rivers wamekuwa tofauti na Yanga wamekuwa tofauti. Kwa hiyo Yanga wengi wanatamani kukutana na Rivers ambao waliwasumbua kipindi kile ili wasonge hatua inayofuatia, lakini bado kuna timu kama ASEC katika hiyo kundi lao, lakini kwa timu za kaskazini kama FAR Rabat, lakini nafikiri hitaji kubwa la Yanga ni hao Rivers ya Nigeria ili walipe kisasi ambacho walikipata kipindi kile ambacho Nabi ndo anajiunga na timu kutokea Al Merrikh ya Sudan.
Unafikiri FAR Rabat ndo timu tishio sana katika hii shirikisho?
Ni tishio, imekuwa ikienda inabadilika badilika. Msimu uliopita kama nakumbuka, FAR Rabat alikuwa nafasi ya tatu katika ligi ya kwao, na ndio maana akashiriki michuano hii ya shirikisho ambayo ipo mpaka sasa hivi. Msimu huu amekuja tofauti kidogo. Ukizungumzia FAR Rabat misimu sita ya nyuma, ni timu ambayo ilikuwa ni daraja la kati, inashika nafasi ya 17, 16, 15. Lakini baadaye wakawekeza, wakaboresha katika timu yao, na kuna kipindi mpaka walimchukua kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye alipeleka timu katika nafasi za juu, ikawa tatu bora inacheza pale. Wakaendelea kuboresha zaidi. Sasa hivi ukizungumzia FAR Rabat ni timu ambayo inatisha, na ndio maana katika ligi ya Morocco mpaka sasa hivi ndio wanaongoza ligi hiyo wakiwa chini wakiwa juu ya majianti Wydad Casablanca, Raja Casablanca, wote wako chini yao, wao wakiwa ndio vinara. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa sasa hivi ni timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana. Ndio maana unaweza kuona kipindi hiki hadi Pyramids ambao walikuwa kundi lao moja walipata tabu wakutana na FAR Rabat.
Asante sana Simba Ulanga.
Mimi nikushukuru sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.